Siku zote tumeambiwa tena yenye vitabu vitukufu kwamba tukumbushane, kwa sababu ukumbusho huwafaa waumini. Sasa mimi kwa muktadha huu wa yaliyopita karibuni haya, maana mimi hata siyaiti mawimbi, hayakuwa hata mawimbi, hata si vijiwimbi, sijui niite nini. Ningependa kuwakumbusha kitu kimoja ili tujitambue binadamu tuko namna gani. Kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, tunaambiwa sehemu kubwa yake ni visa vilivyopita nyuma, aya zinazozungumza ahkamu, yani sharia, hukumu au kanuni ni chache sana. Kuna hikma ndani yake, kwa nini Mwenyezi Mungu katuzungumza na sisi waja wake kwa kutupa mifano iliyopita. Hasa katika mifano ambayo kwetu sisi mnasaba sana na ambao katika Qur'ani imerejea sana ni kisa cha kaumu ya Nabii Musa. Na tunaambiwa katika mtume aliyotajwa mara nyingi sana ni Nabii Musa. Sasa mimi nimetaka nianze hapo kwa sababu tujiulize umma uliokandamizwa kama umma wa Bani Israili na Firauni, namna ulivyokandamizwa, wala sitaki kuchukua muda mrefu kuelezea yaliyopita. Nataka kuja katika nukta yangu moja kwa moja. Ukafika pahala ukaletewa Nabii Musa kuja kuwaokoa, na walisubiri sana, wakamsaili sana Nabii Musa, lakini mwisho wakaoneshwa mbele ya macho yao ile kuokolewa kwao na kwamba huyu ni mtume wa haki. Mwenyezi Mungu akaipasua bahari, akaipasua bahari, wakapita katikati kwenda katika ardhi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwajalia kwamba yawe maskani yao mapya, akiwaokoa kutokana na adhabu ya Firauni. Na wakaona mbele yao wakati wao wanavuka, waliowafuata nyuma Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Bahari ile ile ambayo Mwenyezi Mungu kaipasua wanapita, waliokuja nyuma ikawafunika wakaghariki, akiwemo na Firauni mwenyewe. Lakini tizama binadamu tulivyo wa namna tofauti. Baada ya kuvuka kote, mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Musa akenda jabalini kwenda kusikiliza ujumbe. Huku nyuma kulitokezea nini? Akaja kiumbe anaitwa Samiri. Anaitwa nani? Samiri. Tunamjua sote. Sasa mambo tunayajua, nakumbusha. Subira ikamshinda kusubiri Nabii Musa ashuke, akaamua kuwashawishi wenzake watengeneze mungu wa ng'ombe, ambaye punde tu kashuhudia na wamevushwa. Huo ndio udhaifu wa binadamu asojitambua. Sasa na sisi huwa tunapata Samiriu kila baada ya muda fulani. Samiriu ambaye kahilikishwa na Firauni kama walivyohilikishwa wengine wa Bani Israeli. Samiriu ambaye kamshuhudia Nabii Musa. Samiriu ambaye kaona bahari inapasuliwa mbali yale mengine, maana miujiza ilikuwa mingi wakati wa Nabii Musa, lakini ile kubwa mbele yake, lakini bado subra ilimshinda, akatengeneza mungu wa ng'ombe. Sasa na sisi huwa tunao. Sasa ndugu zangu, na mimi Philip kawaambia mfunge simu msirekodi, mie yangu nasema rekodini hasa yasikie huko upande wa pili.
Kama tulivyosema hivi, sote tuliokuwemo hapa na sisi tuliokuwa hapa ni wachache, tunawakilisha umma uliokuwepo mitaani huko mjini na mashamba. Kilichotuleta pamoja hapa kitu gani? Shekhe pale DJ nilimfahamu kwa nini aliposema Philip ananikaribisha akapiga nyimbo ambayo anajua nilikuwa nikiipenda sana, mnakumbuka katika harakati za mamlaka kamili, kwamba tunataka nchi yetu hii haina hoja. Hii ndio tunaleta pamoja. Hatukuja hapa kuja kutafuta vyeo, hatukuja hapa kutafuta vyeo, kwa sababu walioasisi harakati hizi ambao nao wamepokea kwa waliopita nyuma huko, maana harakati za nchi hazijawahi kusita. Na siku zote nimekuwa nikiwaambia ndugu zetu wa damu kwamba mtapata tabu sana na Wazanzibari. Wazanzibari waungwana, tunajitambua, kutawaliwa sisi muhali, hatuwezi kukubali. Na ndio maana wazee wapo hapa. Ongea taarifa. Alikuja Mreno hapa. Mreno wakati ni super power katika dunia, sababu zama zao dunia ilikuwa super power wawili, Wareno na Waspaniola. Kama hamjui kisa cha kule Marekani ya Kusini, nchi zote zinazungumza Kispanish ni kwa sababu walitawaliwa na Waspaniola, na ni papa wa kanisa aliyoigawa dunia sehemu mbili, magharibi akawapa Waspaniola, mashariki akawapa Wareno watawale kwa niaba ya kanisa zama hizo. Na walikuwa Wareno watawala mahabithi kabisa. Tulipotoshwa, tuliposoma masukuli, mnakumbuka, tukaambiwa hati kina Vasco da Gama walikuwa wavumbuzi. Hawakuwa wavumbuzi nusu, walikuwa ni watawala mahabithi, super power. Na hakutawala hapa, tukatawala mpaka nchi za bara Arabu na bara Hindi. Lakini Wazanzibari wa zama hizo, tunazungumzia mwaka 1501 walipoingia na wakatawala takriban miaka 200 mpaka mwaka 1699 wanawaadhibisha wenyeji. Wakati huo Zenji sio Zenji ya leo, Zenji Empire imetandaa kutoka visiwa hivi mpaka mwambao wote na mpaka sehemu za bara Afrika Mashariki. Lakini Wazanzibari wa zama hizo wa Zenji Empire wakasema, we tutawale, lakini sisi utatoka hapa. Na hatimaye akafurushwa Mreno, akatoka visiwa hivi na akatoka katika ardhi zote za Waswahili au Wazanzibari au watu wa Zenji wa miaka hiyo. Wakaja Waingereza, Wazanzibari wakasema mtatoka, na wakatoka. Sasa ikiwa katoka Mreno na Mngereza, itakuwa hawa kama nilimwambia, ilikuwa miaka 200 ya Mreno na akaondoka, na hawa wache waruke watoje, lakini dola ya Zanzibar muhali kutawaliwa. Iko siku bendera ya dola ya Zanzibar itasimama tena. Wazee wetu wanasema hawajawahi kukubali, na sisi tumepokea kutoka kwao. Sasa narudi pale niliposema kwamba tumekutana pamoja, hatutafuti vyeo. Wazee wetu kina Maalim Seif, Mwenyezi Mungu amrahamu na wenzake wote, walipopokea kijiti wakaanzisha harakati hizi tunazoendelea nazo sasa. Kama ni vyeo walikuwa navyo, kama ni vyeo walikuwa navyo. Wanaasisi harakati hizi walikuwa hawajapanda juu bado, lakini wengine wakapanda. Huyo muasisi wetu kipenzi chetu, Mwenyezi Mungu amlaze pema, Maalim Seif, akapanda mpaka akafika kuwa waziri kiongozi wa Zanzibar. Au tumesahau?
Pengine vijana wanahadithiwa, lakini wazee wanakumbuka. Waziri kiongozi katika mfumo uliokuwa nao wakati ule, nafasi ya pili kwa ukubwa katika Zanzibar. Wenzake walioasisi harakati pamoja naye walikuwa mawaziri. Marehemu Mzee Ali Haji Pandu alikuwa waziri hapo. Marehemu Maalim Yusuf Mgeni alikuwa waziri hapo. Wengine ndo katika hao waliotuacha njiani, akina Hamad Rashid alikuwa naibu waziri katika serikali ya Muungano. Suleiman Seif Hamad, Mwenyezi Mungu amlaze pema, naye alikuwa waziri. Dr. Maulidi Makame alikuwa waziri. Wengine walikuwa wakuu wa mikoa, maana hatuwezi wote wakawa mawaziri. Marehemu Maalim Juma Ngwali Kombo alikuwa mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba, na marehemu Maalim Masud Omar Said alikuwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Mchukue kama marehemu mzee wetu Mzee Shaban Hamisi Mlo, alikuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, aliwahi kuwa katibu wa chama wa mkoa zama za chama kimoja, chama kimeshika hatamu. Akina Mheshimiwa Khatibu Hassan walikuwa katika idara za usalama na nafasi kubwa kubwa. Walipofukuzwa watu saba, kina Maalim Seif na wenzake, mmoja hakufukuzwa, wanane alisimamishwa nafasi kwa sababu ya kuambiwa heshima yake, akiitwa Mzee Rashid Hamadi Hamadi, CCM mkoa wa Kaskazini Pemba, zama chama kimeshika hatamu. Akina Mzee Machano alikuwa ni naibu kamishna wa polisi, kamisa wa siasa katika jeshi la polisi, na wengi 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 wengine. Juma Othman Juma alikuwa katibu wa chama wa mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Sasa natoa mifano hii maana wengine hasa vijana wanaweza labda wakadhani hatujui tunatafuta madaraka. Si hatutafuti madaraka. Madaraka ni njia tu ya kurejesha mamlaka kamili ya Zanzibar. Kwa hivyo ingelikuwa tunatafuta vyeo, hawa hawakuwa na sababu ya kuasi mfumo uliokuwepo, wakiongozwa na mzee wetu Maalim Seif, na walijua wakati wanasimamia wanachokisimamia nini itakuwa gharama zake. Sisi wengine alhamdulillah tumepata bahati ya kukaa nao takriban wote hapa, kila mmoja kwa nafasi yake, tukikaa tukimsaili, tukimhoji, akitueleza historia ya mapambano hayo, wakijua yatawafika nini. Na miongoni mwao mchukulie kama huyo ambaye ni alama ya ukombozi wetu, Maalim Seif alikuwa kipenzi cha huyo aliyokuwa mtawala Julius Nyerere. Angeamua kwamba kama wenzake wote anataka vyeo tu, angesharamba kisahani chote, tungemzika juzi, angekuwa kishastaafu mpaka urais wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu alikuwa sio kipenzi tu, alikuwa na uwezo mkubwa, na mwenyewe Nyerere akilikiri hilo, na jinsi alivyompenda, kwa sababu hata alipokosana hapa na mzee Aboud Jumbe miaka hiyo ya 1980, Nyerere kwa kumjua uwezo wake alimchukua akamuingiza akamfanya ya sekretariat ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM. Maalim anatueleza ilikuwa wakuu wa idara za chama wana nguvu kuliko mawaziri, sababu katika kila idara ya chama, zama za chama kushika hatamu, wizara za serikali zimegawiwa, zinakuja chini ya ile idara ya chama, zinatakiwa zikaripoti kwa mkuu wa idara ya chama. Maalim alituambia chini yake waziri wa fedha akiripoti kwake, kwa muungano sio Zanzibar, waziri wa biashara na viwanda akiripoti kwake, waziri wa mipango akiripoti kwake. Kwa hiyo alimjua uwezo wake, na tabaan angelikuwa kuridhia watawala kama wanasema, angemaliza vyeo vyote, lakini Maalim hakutafuta vyeo. Maalim aliitaka Zanzibar yenye mamlaka kamili.
Na zamani tukisikia sikia hadithi, Mwenyezi Mungu alinipa nafasi na ukumbusho hii mara ya mwisho 2020 tu katika kampeni za uchaguzi. Nakumbuka tuko Bwejuu, tuko mkutano wa ndani ule, nikamuuliza maneno ambayo nilikuwa nasikia, kumbe ilikuwa angalau nalithibitisha kabla Mwenyezi Mungu hajamchukua Madam Marzuki. Sababu tukisikia, na haya nasema ndio muhimu vijana waelewe kwamba katika wazee wa asisi huko nyuma, wazee wawili asema watukisikia waliwaachia wasia kundi lao, wakisikitika kwa makosa walioyafanya, kwamba walikuwa wakisema zama zao. Wa kwanza Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Ameir Taji, wa pili Mwenyezi Mungu amrahamu Sheikh Thabit Kombo. Mimi niliwahi kusikia, mnajua napenda historia, kukaa na watu nikauliza, lakini nilikuwa sikulisikia kutoka katika kinywa cha maalim mwenyewe. Mmoja aliwahi kuniambia huko nyuma alikuwa ni marehemu Zali Haji Pandu, kwamba hawa watu katika wakati wanaugua, wakati ule kina Maalim Seif na wenzao bado wamo ndani ya serikali, waliwaita kila mmoja kwa wakati wake, na hawakupishana sana hao kuondoka kwao duniani. Ule ule walipishana miezi tu kadhaa, kwamba wanawahusia kwamba sisi wazee wenu tulifanya makosa, tukaendekeza siasa, tukaizamisha nchi kwa siasa za migawanyiko, fitna zilizokuwa hazina sababu. Wako katika vitanda wanaugua, ndio maradhi yatawaondosha duniani, kila mmoja kwa wakati wake, maana haijakuwa wakati ule ule. Lakini wakawaita mmoja aliyeitwa Maalim Seif, mmoja mzee Ali Haji Pandu. Na mnakumbuka tulipoanza harakati, hawa wawili wakihesabiwa ndio alama, mmoja Unguja, mmoja Pemba, kwamba sisi tumefanya makosa, sisi tunawategemea nyie vijana, wakati huo hawa ndio vijana, muje murekebishe makosa tuliyofanya sisi, murejeshe mamlaka ya nchi, angalau roho zetu zitapokwenda kulala zipate rehema kwamba tuliwacha wasia na wenzetu vijana wetu wamefanya kazi hiyo. Nikamuuliza 2020 maalim, akaniambia sahihi kabisa. Nakumbuka namuuliza, alishika bega hivi akanivuta pembeni, akaniambia wakati anatoka kuingia ndani ya gari wakati huo. Sasa hili ndio lilowasukuma wakasimamia walichokisimamia, wakajua gharama zake nini, lakini hawakujali. Hoja yangu nini? Hoja yangu, vyeo sio lilotukusanyisha pamoja. Wao walikubali kupoteza vyeo vyao vyote. Tuseme kwa propaganda za upande wa pili, CCM na wasikia kila wakati Maalim Seif akitaka urais, akitaka urais. Iwe hivyo. Marais wanakuwa ngapi katika nchi? Marais wanakuwa ngapi? Si mmoja. Sasa Maalim Seif akitaka urais alikuwa na pupa kama alivyokuwa akisema. Hawa waliokuwa mawaziri, Maalim Seif wangekuwa rais, wangepata nini zaidi ya waziri? Maana hata kama angekuwa waziri kiongozi pia angekuwa mmoja. Sasa hivyo mtu kama anatafuta cheo ataacha uwaziri ili apate uwaziri? Si wazimu huo? Tena uache ambacho umekishika kwa kutarajia kilichoko baharini. Lakini waliamua kujitolea kwa sababu ya nchi na wakapata hilaki. Mnakumbuka nyote, wako kule naona watu wazima wengine tulianza na harakati mwaka 1990 hapa, wakati wa kususia uchaguzi, kupeleka ujumbe kwa dunia wakati wa chama kimoja kwamba tunataka kura ya maoni kuhusu muungano. Mnakumbuka wazee wetu walikamatwa wakawekwa detention, kizuizini. Wametoka, tumeenda kuwatizama, tunalia vile walivyokondeana. Kila mmoja aliwekwa chumba chake mbali, hatolewi nje, solitary confinement wanasema wazungu, kwa muda wa miezi 6. Maalim kama kukaa jela, mnakumbuka kakaa miezi 30.
Kuanzia tarehe 10 Mei 1989 alipokamatwa mpaka tarehe 21 Novemba 1991 alipotolewa. Kwa hivyo amepata hilaki mbali ya hilaki nyingine tele zilizoendelea, lakini kufungwa wale, kuna wenzetu humu wameuawa mpaka uchaguzi wa juzi 2020. Bimani anazungumzia kadhi yangu. Mimi kadhi yangu naiona ndogo tu. Leo alhamdulillah naweza kusimama nazungumza na nyinyi hapa. Lakini wenzetu wamepoteza roho zao na hawakuwa wa mwanzo. Ndio struggle ya Wazanzibari. Na ikiwa sisi huku wakubwa huku tunajiona watu wakubwa tupiganie vyeo, nyie mpiganie nini? Nakuulizeni, maana nyinyi ndio huwa mnakuja mkiletewa maneno ya kijinga jinga huko na hawa wajinga hao. Nyie hamjapokea, na Mwenyezi Mungu ajalie msimame hapo hapo katika istikama ya mamlaka kamili ya Zanzibar. Lakini hoja yangu, ikiwa yeye kakosa uwenyekiti ndio hoja. Kwa hivyo uwenyekiti ndio hoja ya mapambano, kasahau yote. Wewe unayetoka Mwembe Makumbi, wewe unayetoka Makadara, wewe unayetoka Bumbwini, unayetoka Tumbatu, unayetoka Mkwajuni, unayetoka Makunduchi, unayetoka Dagaa, unayetoka Dunga, unayetoka Dijani, unayetoka Uzi Kisiwani, wewe unataka upewe kitu gani? Yako umekuja hapa, utakuwa mwenyekiti wewe? Sasa kama tuache harakati kwa sababu mtu kakosa mwenyekiti, basi tufunge tu chama tukatafute beni tucheze. Maana hatuwezi sote kwa wenye viti. Tutaweza sote kwa wenye viti? Tutaweza sote kwa makamu mwenye viti? Tutaweza sote kwa manaibu katibu mkuu au wakurugenzi au tutaweza kuwa? Na kama kustahiki, na ingelikuwa jambo la kujisifu. Maanake leo nimesema nitaka kutoa nafasi niseme sasa. Mwenyekiti Nsame anachukua muda wangu. Alisema, unajua sisi wengine tumekuzwa na tumepokea makuzi na malezi ya mzee wetu Maalim Seif, Mungu amlaze pema. Katufunza uongozi, hajatufunza kukaa mbele za watu kujisifu. Lakini wewe leo unaojisifu unapanda juu ya jukwaa unasema nyote humu hakuna aliyenifikia mimi kwa usinia. Sasa wewe ukisema hivyo, mimi juu niseme nini? Maana mimi na challenge baina ya mie na yeye alomkuta mwenzake katika harakati nani? Na hilo liloleta pamoja, tunataka nchi yetu na hatutulii, wacha kutuvunja miguu, tutoeni mpaka roho, wataokuja wataendeleza mpaka bendera ya Zanzibar isimame. Kwa sababu kama kujisifu, mimi na yeye, mimi na yeye tunashanga yetu, sizungumzi wengine. Alomkuta mwenzake katika harakati hizi nani? Na bahati nzuri sisi wengine ushahidi pia upo, maana kuna picha. Mimi nimeanza harakati na miaka 18 hadharani 1989 tuko tunasoma Lumumba, tulikuwa na umoja wa wanafunzi, chama kimoja, kila kwenye taasisi. Kwa wakati huo tukiita elimu ya juu tukijidanganya, maana hakukuwa na vyuo vikuu, iwe Lumumba, iwe taasisi, iwe Fidel Castro, Nkrumah, tuna support harakati hizi. Lakini kabla hapo 88 Maalim Seif anafukuzwa, mimi niko form 4 na miaka 17 tayari mimi namuunga mkono Maalim Seif. Na tulikuwa na walimu wetu wakitusukuma huko, kwa sababu moja ya nguvu kubwa ya Maalim ilikuwa kuungwa mkono na walimu, na mnakumbuka nyewe ndio walioasisi harakati sehemu kubwa hizi. Lakini acha 89, kama mimi na challenge mwaka 91 nimesema Novemba Maalim alitoka jela. Walokuwa katika harakati kina Bimani wako hapa wanakumbuka Maalim alitolewa gerezani ghafla tu, sababu walihofia asipokelewe kwa shangwe, akapelekwa mtoni. Yale yalikuwa tumeyapanga siku zote, kila siku itakuwa kesho, tumeshtukiziwa. Tukaandaa hafla kidogo, kama zile bado mambo magumu, kiza kwenda kumpongeza. Ziko picha waliokuwa waasisi harakati, atoe picha kama alikuweko mtoni siku ile. Yeye si ndio senior kuliko wote? Atoe picha siku ile kama alikuweko. Sisi hatujajaliwa kusema uongo. Aliyosema sikatai, kasema kwamba alikuwa na ofisi yake, tukaenda tukitoa photocopy, na huyo mtoaji wa photocopy nilikuwa mimi. Kwa hiyo alisema ukijisifu usinia kuna watu tena, angalau ujuso katika uongozi wa kitaifa huko. Kuna watu wameasisi harakati huko, wako huko, hata kuwajua hawajui. Huwezi kusimama mbele za watu ukajisifu ati mie ndo muasisi wa harakati, mmenikuta mimi nimekuzidi nyote. Ukiwa na akili timamu na kama umefunzwa maadili ya uongozi, huwezi ukawafanyia ujeuri wa kijinga kama hiyo watu. Sababu ya kupata 26% aliyoipata, ujinga ule aliofanya pale ulimkosesha kura. Aje tumsomeshe siasa tulohitimu kwa mwalimu wa siasa Maalim Seif. Kwa hivyo ninachosema, nataka nifunge maelezo yangu sababu ya muda. Ninachotaka kusema, lililotuleta pamoja ambalo liasisi wazee wetu wakawacha hivyo vyeo ambavyo leo yeye na wenzake ndio wanavipigania, lilikuwa ni kutaka kurejesha Zanzibar iliyokuwa dola, bendera yake ikapepea tena mbele ya Umoja wa Mataifa. Na hilo hatulionea aibu wala uchungu, na kama kuzitoa roho zetu tumezitoa zamani katika hilo, haturudi nyuma mpaka Zanzibar isimamishe nafasi yake. Sasa nasema kama wenzetu, na haya mambo yana siri yake. Maana nimeanza kwa mfano wa Samiriwa, alikuwa katika kundi lile, hakutoka mapema, umefika wakati wake Mwenyezi Mungu kamwanika. Ndio hao. Wala msijidanganye kwamba labda itakwisha. Wanafiki Mwenyezi Mungu kaumba wamo tu. Kwa hivyo si kwa hili tu, hata likitokea jingine lisitubabaishe. Mimi naambia sote hivyo, unataka uungwe mkono na watu wote, wewe nani? Hatuwezi sisi tukaungwa mkono na watu wote. Huyo mbora wa viumbe aloleta uongofu katika dunia hii, mwenye Mtume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuwa na wanafiki ndani yake. Kwani zile sura za wanafiki ndani ya Qur'ani teremshiwa mimi na wewe? Si walikuwa kwa wakati huo? Kwa hivyo itakuwa watakuwepo. Mwenyezi Mungu aliyotuumba sisi, hakuna watu waliomkataa wakasema hayupo. Aliwaumba mwenyewe. Na kwani angetaka singewafanya wote wakaamini. Kwa hivyo na sisi tutakuwa nao, wasitubabaishe. Leo unakwenda wewe, mimi wengine waonea huruma, na wengine baadhi yao, mmoja wao niliwahi kuambia, wewe mtu umepoteza nguvu zako zote, yamekufika yalokufika, ubunge wa viti maalum mtakuwa wangapi? Maana tusidanganyane. Ukiona ile shangwe kubwa la wanawake wote wanangoja viti maalum. Sasa viti maalum hivyo vitakuwa vingapi? Mtakuwa nyote kina mama? Na ndio leo narejea, kwani tumeasisi harakati hizi kutafuta ubunge wa viti maalum? Kwa hiyo nachosema wameamua kuamua wachague, lakini kasema Philip, na ndio nukta yangu ya kufungia kaka kitako. Kasema Philip Habib, sisi ACT Wazalendo hatukuamua sisi, Alituamulia kiongozi wetu, kipenzi chetu, muasisi wetu Maalim Seif Sharif Hamad. Na kama alivyosema mwenyewe, na uzuri wake siku hizi teknolojia inahifadhi kila kitu, alisema tulivipitia vyama vyote, tukavihakiki vyama vyote, tukajiridhisha kwamba pahala salama kwa harakati zetu kuendelezea ni ACT Wazalendo. Sasa wewe utajua siasa leo tuambie sipo kuliko waliokuwa kiongozi wa harakati hizi. Mwenyewe Maalim Seif, Mungu amlaze pema. Lakini pahala ambapo mwenyewe na juzi imetembea, nashukuru umesikia wote, kasema kwamba unapokumbwa na dharba na uko katika mkondo, wewe katika kusalimisha roho yako unatosa mizigo. Na sisi akasema mzigo wa kavu tumeuchukua, tumeutupa. Na mnaona katika ile clip anasema akiwa na furaha kuliko wakati mwingine wowote katika hotuba hiyo. Sasa wewe leo unajifanya ati ndio wewe umehitimu kwa Maalim. Mzoga aloutupa Maalim Seif, wewe ndio unakwenda kuramba.
Kwa kijiti ubaoni, kwa kijiti ubaoni.
Lakini huyo alivyokuwa pocho, hata akirejea chuoni atagandapo hapo kwenye alipo, hata bee hasogei. Maana tumemuona, simemuona pocho wa mwisho kabisa yule, hata ukimrejesha tena chuoni ataganda alifu, hata kwenye bee hasogei. Kwa hiyo nasema jamani, ukenda kinyume na misingi utaangamia. Na nyie mmewaona, kwa niye wa kwanza. Hebu nitajieni mmoja katika waliokwenda kinyume na harakati hizi alofanikiwa kwenye siasa au maisha. Siasa au maisha, hebu nitajieni mmoja. Ingekuwa sikutaka wengine kwa sababu wamerudi kuhutubia, sitaki kutaja kwa majina. Ningekutajia kwa majina moja moja, lakini nyote mnawajua. Yupi alofanikiwa, si katika maisha au katika siasa? Ukizikosa radhi za Maalim Seif, wewe kwenye siasa za nchi ndio tumekufuta, umeangamia. Kwa hivyo ndugu zangu, nawaomba sana, kama nilivyosema, haya aliyosema angeweza kuyasema yoyote hapa, yote mnayajua, lakini tunakumbushana kwa sababu muhimu kutambua kwamba hatuko hapa kwa sababu ya vyeo, tuko hapa kwa sababu ya harakati zetu, na biidhnillahi taala chini ya timu kabambe, na tunashukuru tuna watu makini. Tunaye mwenyekiti wetu Babu Juma Duni, tunaye makamu mwenyekiti wetu Mheshimiwa Othman Masoud, na timu hii tunakuahidini sisi jua mvua tuwe, madam tuko hai na pumzi bado zipo, hata hatukungoi kila pala, lakini kurudi nyuma hatuwezi mpaka Zanzibar irejeshe mamlaka yake. Nataka na nyie sasa muniahidi kwamba na nyinyi mko katika harakati hizi, hakuna atakayerudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma. Hebu hakikisheni viongozi kama mko nao pamoja. Asanteni sana.